Habari, kwa jina ninaitwa Jeanne Mutarutwa. Ninazungumza nawe leo kwa sababu tunahitaji kutunza familia zetu na jamii zetu, jinsi ya kujilinda COVID-19 au virusi ya corona. Kaa umbali na watu wengine kwa mita 1.5 au hatua 2 kubwa. Usiwasalimu watu wengine nje ya nyumbani kwako kwa mikono, kwa kuwabusu au kwa kuwakumbatia. Badala yake, unaweza kusalimu kwa mikono kama hivi. Unahitaji kukaa umbali na watu kazini na kwenye mikutano yoyote ya jamii au ya familia. Heshimu kanuni za mikusanyiko. Lazima tuchukue jambo hii kwa uzito. Ukiwa na joto la juu, maumivu ya mwili, pua lenye tiririka, kikohozi au una shida ya kupumua, lazima ukae nyumbani usipokuwa kutafuta usaidizi wa daktari. Ukiwa na moja ya dalili hizi, hata kama ni kidogo, tafadhali jipimishe mara moja. Pigia daktari wako ambaye atakupa maagizo ya nini ya kufanya. Upimaji ni bure, rahisi na haraka. Wafanyakazi katika kliniki za kupima watakuwa wamevaa kifuniko cha usoni, gauni, gloves na kinga ya uso. Watatumia kifaa mrefu cha pamba kuchukua swab ndani ya kinywa au pua lako. Waambie wafanyakazi wewe ni asilia ya kitamaduni na unaongea, sema lugha yako. Baada ya kupimwa, unahitaji kwenda nyumbani na ubaki nyumbani mpaka uweze kupona na kupata matokeo. Utapigiwa simu au utumiwe ujumbe fupi, na hiyo inachukua muda wa siku 1 hadi siku 3. Daktari wako na idara ya afya watakusaidia. Usiogope kupimwa. Saidia kusimamisha kuendelea kwa COVID-19 au virusi ya corona. Asante.